Mpenja TV lazima tukuwasilishie kile kilicho bora kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa, na tunawasikiliza mashabiki, tunaongea nao yapi ambao wamejiandaa nayo, hali ya hewa inawapa tafsiri gani ya mchezo huu wa leo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mzima?
Wa afya kabisa.
Unatetemeka?
Siwezi kumtetemekea mnyama ila nashabikia Yanga. Yaani leo hii mvua wanazoona nasema Simba akicheza lazima mvua inyeshe, lakini leo lazima mnyama afe.
Mvua inanyesha na mnyama
anakufa hivyo. Yaani dalili ya mvua lazima miungu yaanze, lakini leo mnyama lazima afe.
Atake sitake.
Ala, ngoja kwanza usikilize.
Iwe mvua iwe jua lazima mnyama.
Wasichokielewa hii ni mvua ya Mungu, sio mvua yao, mvua ya vuli.
Wanasema mvua ya Simba hii bwana.
Iweze kuwa mvua ya Simba, hii mvua ya vuli ndio maana ina siku tatu. Mvua ya Simba inanyesha masaa. Ndio maana walishindwa kuweka mvua Misri wakaiweka hapa, lakini tukamfunga Azam. Wakatoa draw huko wakatoka wamekufa kiume. Hapa tunakuja kuwaua, sio kufa kiume, tunawaua.
Kwa hiyo wasijidanganye kwamba kusema
Wasijidanganye kwamba wasizoee kwamba mvua ikinyesha, wanasema mvua ikinyesha huku jua linawaka Simba anazaa. Sasa leo Simba anakufa. Jua haliwaki.
Jua haliwaki leo.
Na jua linawaka.
Sasa leo Simba anakufa.
Leo anakufa.
Wanasema ukizungumzia wachezaji wa Simba kucheza katika mvua, hilo ndo swala lao, maana wananyumburika zaidi.
Mfano mchezaji gani huyu ambaye ananyumbulika sana?
Wakina Kibu.
Hawezi leo kunyumbulika leo. Leo anakutana pale na mnyama mmoja anaitwa Yao. Mnyama huyo, yani jeshi Konde Boy. Namna hiyo tu.
Kwa hiyo leo
Anakutana na waziri. Kibu Denis anakanda nani leo? Hawezi kufanya chochote leo. Hafurukuti.
Wanakutana na nani mwingine?
Utashuhudia mwenyewe anakutana pale
na mnyama anaitwa BBD, Big Brain Defender. Baraka Mpenja anamuita, ni beki mwenye akili nyingi sana, ni kijana mfupi, ingawa watu walimbeza, lakini amekuja kuonesha tofauti mkubwa sana. Kuna Ibrahim Bacca, yule ni mnyama yule. Yule angekosea kidogo angekuwa amezaliwa Hispania yule. Sema Baka huyo.
Ibrahim Bacca
Yaani kama vile Puyo, unamfahamu Puyo? Yule akakosa manywele tu.
Sasa bwana, nyinyi mmeongozana na jirani yenu hapa, naye Simba. Mambo vipi?
Nampa pole huyo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umewasikia lakini wenzio wanayozungumza?
Nimewasikia.
Umekubali?
Nimekubali pia.
Umekubali? Kwamba leo lazima wafunge?
Hamna, hapana.
Hapo hujakubali.
Kapoa kama uji wa
Wanasema Kibu Denis nyinyi mlomwandaa kama mgeni wenu rasmi atakutana na Atola Yao.
Hamna.
Ana kitu Yao.
Ana kitu ndio.
Hawatishi wala nini?
Hawatishi kitu chochote kile.
Jamaa anatetemeka huyo.
Sawa, tuambie tathmini ya mchezo huu wa leo. Tunaijua dabi pindi mnapokutana watani wenu ni mchezo mkubwa zaidi. Mmejiandaaje?
Obvious mchezo wa dabi siku zote huwa wanasema utabiriki. Kila mtu unakuta timu imejiandaa vya kutosha, na mara nyingi wanasema timu ambayo inaonekana iko na timu ngumu au timu nzuri ndio aga inaenda kupoteza. Lakini kwa rekodi ya kocha wetu Gamondi hajawahi kupoteza mechi ya Simba. Kwa sababu mechi ya Tanga alidraw, hajapoteza. Kwa hiyo sasa tunaenda tunampa kipimo kipya. Moja kwa moja mimi naweza nikampa Yanga moja kwa moja kwa sababu kwa kikosi chonacho ni kipana, kikosi kipana ambacho kinaweza kikatupa matokeo, kwa sababu ukiangalia kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wote Max Nzengeli unaweza ukasema upo naye, lakini ukishtuka Max Nzengeli tayari ameshakuacha na hujui amepita wapi, ameenda wapi, haeleweki.
Oh, leta mwamvuli hapa
Namba 11 lakini kama vile namba 6, namba ngapi, Yao Kouassi, Yao Watora kafupi lakini kanaruka kuliko hata Onyango.
Nilisikia mara baada ya kutamatika kwa mahojiano ya walimu, benchi la ufundi pamoja na waandishi wa habari, Robertinho alisema kwamba yeye mpira anaujua na leo ndo mtaenda kuelewa maana halisi nini maana ya pila marengo.
Pila malengo, Robertinho hana mpira, anakamia mechi tu. Hana mpira wowote. Gamondi kama unavyomuona hata juzi jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari alikuwa anajiamini na anaongea, anatupa burudani. Na siku zote wana Yanga tumezoea burudani. Ukiangalia mechi zetu mbili zilizopita zilikuwa ni ngumu dhidi ya Singida, dhidi ya Azam, lakini tuliweza kupata matokeo yaliyo mazuri na tukaenjoy. Na naona hata wewe mwenyewe ni shahidi, ulikuwepo ndani hapo, umeona jinsi gani ambavyo tulipindua meza kibabe, tukachukua matokeo dhidi ya Azam, tukaja tukamkanda yule mtoto wa Singida, tukamrudisha Kakamu Alizeti huko.
Sasa hivi tunamfuata huyu anaojiita yeye ni mnyama, mnyama sijui mnyama gani anaishi Dar es Salaam hapa. Yaani mnyama anaishi Dar es Salaam, hiyo ni zoo, yani anaishi kwenye zoo. Hiyo ni paka tu anafugwa.
Mnyama anakaa Jangwani.
Wanasema mwalimu ambaye hajapoteza mchezo wowote, akicheza anafunga, alama tatu anachukua. Robert Oliveira, Robertinho leo anakuja kuendeleza unbeaten yake hapa mbele yenu.
Dada, tusiongelee mengi sana. We tusubirie dakika 90 zitamua. Ehe. Lakini iwe mvua iwe jua, Simba anakufa leo. Haki ya Mungu nakwambia.
Wasitokee uwanjani, wasije.
Kwa hiyo atumie,
Labda washabiki wa Simba wasiingie, asiingize kikosi chake.
Wasilete timu.
kwa hiyo leo Robertinho atumie mifumo yote, lakini
Ni bora tucheze na Mtibwa, hilo sio Simba.
wala mchezo yani mpoteze nao.
Na Mtibwa. Ehe, ila sio Simba.
Ila si mlishapoteza na IF.
Simba aihefu sio kupoteza, wale walikamia game. Wenyewe si walikamia game hapo kwa Mkapa. Hey, si walifunga 2-1.
Kwani
Lakini sio mbaya.
goli la kupewa, Baraka Mpenja anasema ameuza, amechoma, ila ametoa zawadi. Beki anatoa zawadi. Kitu ambacho mimi nashukuru kwamba Simba anaruhusu sana magoli.
Aliyosema
Anaruhusu sana, hicho ndo tunajivunia kwa sababu kama unaweza ukashinda 2-1 katika michezo yote ya Simba, hamna mchezo alioshinda bila kuruhusu goli.
hivyo ndo mnajivunia.
Kama unakumbuka mechi ya Mtibwa, katangulia goli 2, watu wanakuja wanasawazisha, anakuja kushinda magoli ya kupewa. Mechi na EF hapa mpaka Mpenja mwenyewe anasema kauza ile beki, kauza, katoa ofa.
Walitoa goli. Beki katoa ofa.
Kweli kauza, wewe unarudishaje back pass? Kipa anaenda kurukia mpira. Yote kwa yote tunyamaze, tusubirie mechi. Mimi naona wewe mwenyewe unaona
Kwa leo tutegemee kuona magoli matatu leo.
Hapa nakufa 2-1 kwa utabiri wangu.
2 kumbe. 2-1.
2-2 1 2-1.
Umesema 2-2, ina maana sare unaiona.
2-1. Sio ni sare pale.
Uioni sare?
Yanga anashinda. Kweli.
Yanga leo anashinda.
Anashinda hiyo.
2-2, 2-1.
sioni Simba akipata goli.
Hata moja.
Sioni Simba akipata goli.
Kwa mnalipa kile walichokifanya 2-0.
Sioni Simba akipata goli. Wakijichanganya na wapiga 7 hawa.
Sawa, wanao ni mashabiki wa Yanga Sports Club wanayazungumza ya kwao, lakini wamenipa utabiri wao kuelekea mchezo huu wa leo. Wamesema hawaoni Simba kama atapata nafasi yoyote ya kutoka na ushindi hapa, aidha hata la goli moja. Wewe ni yapi ambao unayaangazia? Mimi naitwa Kaina Salianasi, mwanzo hadi mwisho. Tupo dimba la Benjamin Mkapa, tunakusogezea kile kilicho bora kutokea hapa.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani